Ukabisha, Farao akasema simjui Mungu. Hapo umeomba. Jambo la pili unalopaswa ni kubisha. Kubisha, knock. Kubisha ni kubishia. Unakomaa. Wewe, si tulikuambia hapa kazi hamna? Ndio. Mliniambia jana. Lakini leo nimekuja tena. Mpaka wanasema huyu kwa jinsi anavyosumbua, mpeni kazi. Kubisha. Haleluya. Bwana mdogo mmoja mfupi ameenda jeshini, kimo kifupi. Akamwambia dogo, wafupi kama wewe jeshini hatuwataki, kimo chako kifupi. Dogo akasema sawa, mimi namjua Mungu na ndani yangu najisikia kwa mjeshi, ndani yangu najisikia mjeda. Akasema sawa, akapiga kona, akaenda kwa mkuu wa kitengo. Ameomba kibali mbele za Mungu. Alipofika kwa mkuu wa kitengo akaeleza sababu zake kwa nini. Akarudi tena kwa yule aliyekuwa anapima urefu. Akamwambia, wewe dogo, si nilikwambia wewe shoti, hebu toka kule. Akamwambia shika hili karatasi. Aliposhika karatasi, karatasi ilikuwa imeandikwa hivi, huyu ni mfupi lakini nimemuongezea urefu. Nimemuongezea kimo. Dogo akaingia jeshini. Kwa nini? Kwa sababu hakukubali kuishia hatua ya kwanza ya kuomba. Ukiomba unabisha, ukibisha unatafuta. Iwavyo vyovyote lazima wana wa Israeli wapate ruhusa watoke katika jina la Yesu. Useme amina kama unanielewa. Haleluya. Amen. Unaniona mfupi lakini Meja General Top Manyota ameongezea kimo. Hata nakaangalia kama pale akasema kushoto.